Watu walikuwa wakiuliza sana sana mwanadada Irene Uwoya, kwa nini ngozi yake inang'aa, inapendeza, anatumia nini, azeeki, kwa nini achakai? Ila jibu la Irene mwaka huu ameamua kuleta Sabasaba moja kwa moja. Hatujajua kwa nini labda hajafungua uzinduzi. So tulikuwa tunaona na vipost kila siku Iton, Iton. Mambo Irene?
Poa.
Kwa nini sasa hivi ni Rene sio Iton kama mara ya kwanza?
Rene ni nahisi kwa sababu imekuwa ni jina langu, inakuwa ni rahisi watu kuishika. Ya, na imekaa vizuri kibiashara zaidi.
Sasa hivi umehamia kwenye cosmetic. Watu walikuwa wanauliza mafuta gani unaotumia. Hapa tunaona product nyingi na umeshika mafuta. Je, haya ndio unaotumia ama kuna product nyingine tofauti na haya?
Kwanza niliamua kufanya hivyo kwa sababu watu wanakuwa wananiuliza napaka nini, ngozi yangu nzuri. Kwa hiyo haya mafuta nimekuwa nikiyatumia muda mrefu, ndio maana nimeamua niyalete na watu wawe na ngozi kama yangu. Kwa hiyo mimi natumia haya, nachanganya na serum pamoja ndo napaka.
Pamoja serum pamoja na mafuta.
Ya, nachukua hii, nachanganya afu ndo nakuwa napaka.
Labda na nje hiyo watu wanasema mafuta tu maziwa, mbona yeye hauzi maziwa? Labda tutegemea hata kwenye hiyo product zake na maziwa nao atakuwepo special, ameongezwa dawa.
Kwa maziwa bado, kwa sababu mimi maziwa ambayo nilikuwa natumia ni maziwa ya kawaida ambayo mtoto anaweza akanunua dukani nini. Yeah.
Ielezee Rene kidogo.
Rene ni mafuta ambayo yametengenezwa na vitu vya asili, lakini ni lotion ambayo inakufanya unang'aa au huonekani kuwa umejichubua, ila una shine tu, una glow, alafu unazidi, yani upate yale makunyanzi. Yani you look young every day.
Mwaka jana ilikuwa last minute, mwaka huu sasa hivi ni I Cosmetics. Kwa nini umebadilisha biashara?
Nimeokoka, kwa hiyo niliamua sitaki tena kuuza pombe.
Okay, judgment labda Irene anasema kaokoka, Irene anataka kufungua kanisa, dressing code zake bado ni nguo fupi, naye kwenye vibanda umiza tunamkuta. Labda hii uokovu wako wewe ni wa design gani?
Mimi ni msanii. Kwenye maisha tunayoishi, unapoamua kufanya kitu, kila kitu kinaenda taratibu. Na kikubwa zaidi ni moyo, umeamua, uko tayari. Kwa hiyo watu wasiangalie mavazi yangu, wasiangalie sijui nini, waangalie kile ambacho nakitoa kutoka kwenye mdomo wangu na moyoni mwangu, kwa sababu anaweza nikavaa nguo ndefu lakini pia nikawa na tabia chafu. Kwa hiyo nguo haihusiani. Yes. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda pengine nitabadilika, you never know.
Utajiri wa Irene ni mafuta I Cosmetics tu na ilikuwa last minute ama nini nje hapa? Bata ni jingi, umetoka kuvunja kamati Zanzibar na kamati yako nzima, tukaona tena mmeenda Arusha. What's your income? Ni I Cosmetics peke yake ambayo bado haijazinduliwa rasmi.
Mi nafanya vitu vingi, ninacheza movie, ninacheza series, hizo biashara za hapa na pale, lakini pia ni mtu ambaye napenda kujipanga. Yaani nikitaka kufanya kitu, let's say nataka kuzindua mafuta yangu, sikurupuki tu kesho nazindua. Napanga almost karibia mwaka mzima au miezi 6. Sema promo yangu naifanya tu siku 2. Kwa hiyo mtu anahisi ni kitu ambacho niliamka nikakifanya, lakini no, ni mipango.
Tarehe 8 ilikuwa ni uzinduzi wa Olema. Tukuona kitu. Nini tunaisubiria Olema kwa watu wanasema tu watu Irene amenyoa, amevaa Kimasai hivi na hivi. Tutegemee nini? Olema ni lini?
Olema itatoka very soon. Ilikuwa of course iwe tarehe 8, lakini vitu viliingiliana, lakini wataiona very soon.
I Cosmetics uzinduzi
Inafanyika.
lini?
Kiufupi ilikuwa tufanye uzinduzi ndo watu wajue kuhusu hizi products. Lakini kwa sababu Sabasaba ni sehemu ya maonyesho na wastaa tunaita biashara zetu. Kwa hiyo sio mbaya niitambulishe hapa na watu wapate nafasi ya kuiona kwa mara ya kwanza, lakini kutakuwa na uzinduzi rasmi.
Kuna duka labda sehemu?
Yes, niko
Itakuwa ni wapi? Maana tunategemea labda Irene duka lake litakuwa ish ukiingia.
wasubiri mwaliko, afu wakishapata mwaliko watajua duka liko wapi.
Tunategemea leo Krish atakuja kumsupport mama kuuza biashara, labda mashabiki pia wanatamani kumuona Krish.
Ya, Krish ilikuwa nije naye lakini yuko busy. Sasa hivi wamefunga shule, sasa anakuwa anaenda kanisani mara kwa mara na pia anaenda mpirani. Kwa hiyo kama hivi nimemwacha ameenda mazoezini.
Kipaji chake sasa hivi ni nini Krish ukikiangalia, ni kuimba, kurap, hiyo muziki ama mpira?
Naona anapenda kupiga gitaa lakini pia anapenda mpira. Kwa hiyo mara nyingi anapenda kwenda mazoezini. Sasa sijui yeye mwenyewe anapenda, lakini naona anapenda mpira zaidi.
Kama mzazi unasimamiaje kipaji chake kuhakikisha anafikisha ndoto zake?
Mimi popote anapotaka yeye mimi namsupport. Kama hivyo akitaka kwenda mazoezini namsupport, akipiga gitaa namsupport. Chochote anachokitaka, as long as anasoma na anafanya vizuri shuleni, I'm good.
Naomba nisikuchoshe, endelea basi kuwauzia wateja wako maana wako very excited kwa ajili yako, and enjoy the day.
Thank you.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.